Hali gani mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Jokate Mwegelo na Juma Lokole bana, imekuwa kuna kavita ka chini kwa chini, ambapo Juma Lokole amekuwa akiandika caption ambazo zinakuwa zina utata kidogo. Watu mbalimbali wamekuja wakaweka komenti zao nyingi baada ya kuandika caption hiyo, ambapo picha hiyo ambayo Juma Lokole ameiposti ilikuwa ni ya mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Jokate Mwegelo ndani ya Mlimani City kwenye wakati wa Mungu. Picha hiyo ndo ilipigwa siku ya jana, lakini kupitia ukurasa wa Juma Lokole amekuja na kuposti moja ya picha hiyo na kuandika caption ambayo kila mmoja amekuja akaanza kuweka komenti zake kwa wakati wake. Juma Lokole alivyoposti picha hiyo bana, alisema hivi, twende tukunukuu kutoka kwa Juma JJ Lokole. Huyu hapa alisema hivi: mheshimiwa wangu jamani, mheshimiwa wangu jamani, kama mkubwa kawa mkubwa hadi laha, mheshimiwa wangu jamani, kawa mkubwa hadi laha jamani. Eti mheshimiwa kawa mkubwa hadi laha. Lakini wadau na wenyewe walikuja wakaanza kuweka komenti zao, na sisi tukasema hebu acha tupitie komenti mbalimbali ambazo zimeandikwa huko kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba nilikuwa natamani sana Jokate aolewe kwanza ndo azae. Nilikuwa natamani sana Jokate aolewe kwanza ndo azae, au hata iwe kama Nandy, ila ndio hivyo, naye kaamua kutoa yote kabla ya ndoa, akaweka emoji ya kucheka. Sijui habari gani aliyefanya haya mambo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba alafu hadi bichwa limekuwa kubwa, kumbe hata mimi nikinenepa kichwa kitakuwa kikubwa. Akaweka emoji za kucheka, akamalizia kwa emoji za kukimbia. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ukitembea na wakubwa lazima uwe mkubwa na wewe. Ukitembea na wakubwa lazima uwe mkubwa na wewe. Lakini huyu hapa alikuja akaanza kuweka komenti yake na kusema hivi, eti hadi laha, kauli imekaa kinafiki sana hiyo. Akaweka emoji za kucheka, eti kauli imekaa kinafiki sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kawa mkubwa au kawa mapande 60, kawa mkubwa au kawa mapande 60. Lakini huyu hapa mwingine huyu alikuja akasema hivi, mwenzie huku anabishana na Kinatunda, mwenzie huku anabishana na Kinatunda bila haya, ila hii kabila la ovyo kweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kwa hiyo hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Yaani huyu mheshimiwa mchamfanya hivyo dadeki, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kuna huyu jamaa achana nayo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, eti hadi la kauli imekaa kinafiki sana, yamerudia huyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, dada mwenye kujielewa, lakini bado wewe Juma wangu, bado wewe Juma wangu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kawa mbaya bwana, ule mwili wake ulikuwa vizuri. Lakini huyu hapa hiyo mishavu kama panya. Lakini huyu kawa huru kidadeki. Lakini huyu hapa Juma, tueleze wazi jamani, mimba noma aisee. Huyu alisema mimba noma aisee kama Rihanna. Lakini huyu hapa alikuja akasema eti mkubwa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, new single mama in town, new single mama in town, akaweka emoji za kucheka, amekaa na Jamali Aprili. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wewe utoporo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kifaru cha Kinyolanda hicho, kifaru cha Kinyolanda hicho, mimba imempendeza jamani, na pua yake sasa, mimba imempendeza jamani, na pua yake sasa. Lakini watu wameweka komenti zao nyingi, na wewe nakusihi weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.